Mtazamaji, maonesho ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba ya 49 bado yanaendelea na TRC bado tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ambao wanaingia na kutoka ndani ya banda hili. Lakini kwa wewe ambaye hujabahatika kufika hapa na upo mikoani, wala usijali. TRC Reli TV tutakujuza na kukupatia elimu kupitia mitandao yetu ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Sasa leo nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 1947 Tanganyika, wakati huo tulikuwa na chuo chetu ambacho kilitengenezwa ama kiliundwa ama kililetwa na mkoloni miaka hiyo, chuo cha kuwafunda ama kuwapika wanareli. Lakini kwa sasa chuo hicho kipo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho ndio chuo rasmi cha kuwapika wafanyakazi wa reli. Sasa leo mtazamaji, tunaye makamo wa chuo ndugu Edward Chezali. Pana shaka nimepatia eh? Asante. Yuko hapa. Yeye anahusika zaidi na utoaji wa elimu kuhusu historia ya reli ilipotoka, hasa katika mawasiliano. Hivi unafahamu kwamba treni unayoiona hii hasa ya MGR hii haiwezi kupita stesheni bila kupewa line clear na station master husika. Na wakati huo tulikuwa tukitumia mfumo kama huu unaouona hapa. Lakini pia zilikuwepo simu kwa ajili ya mawasiliano kama ambavyo unaona. Sasa zilikuwa zina maana gani wakati huo? Chezali, karibu sana.
Mifumo hii inaitwa electric token system. Ni token kwa sababu chuma hiki ndio token. Kwa hiyo station master wa upande mmoja anapotaka kuruhusu treni ije kwake, anamwambia mwenzake kutumia simu hizi. Anamwambia naomba line clear, akimwambia njia iko sawa sawa, akishamruhusu anabonyeza kwenye hii vibrator. Akishabonyeza hii anaruhusu chuma hiki kutoka huku. Chuma hiki kishatoka, dereva anapewa chuma hiki kama line clear. Na akishapewa hiki ndo anaruhusiwa kwenda station nyingine mbele yake inayofuata. Na akifika pale mbele lazima hiki tena chuma akabidhi kwa master pale mbele, tena apewe kingine kuendelea mbele zaidi.
Aise. Kwa hiyo hapa manake station ya kwanza na station ya pili walikuwa na mifumo yote kama inayofanana.
Yes, inakuwa hivi pair pair. Upande wa treni za huku juu na hii ya huku chini. Kila station.
Na kwa upande wa simu hizi tunazoziona?
Hizi simu ndo ambazo master alikuwa anasema na huyu mwenzake, labda ananyonga hapa simu. Akishanyonga hapa, yule wa kule upande wa pili akishasikia simu inaita ananyanyua. Kwa hiyo wanaongea kutumia hii simu sasa, wanazungumza kwa maana line clear kila kitu. Labda train ngapi imetoka na nini, wanakuwa wanazungumza. Hii ni pair hii mashine. Yeah.
Sawa sawa. Je, kwa sasa mashine hizi, simu hizi bado zinatumika ama tumekwisha hama?
Hapana, kwa sasa hivi mashine hizi hazifanyi kazi. Sasa hivi kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali ambao tayari sasa hizi kuna mifumo mipya ya SGR, wanatumia sasa hizi mifumo mingine ambayo kidogo iko advanced. Hii ilikuwa haiwezi kuruhusu treni moja kwenda treni, I mean, from one station kwenda nyingine zikawa zaidi ya mbili au tatu. Lakini kwa SGR hata kama treni ziko tatu nne, they can work kwa mwelekeo mmoja. Kwa hiyo sasa hivi mifumo ya signaling imekuwa advanced zaidi, tofauti na hii ambayo ilikuwa ni mechanical. Hii mechanical, lakini huku ni electrical.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba mifumo hii unayoiona ilikuwa ikifanya kazi katika reli yetu ya zamani kwa maana ya MGR, kwa maana ya meter gauge railway, lakini si kwa SGR. Lakini kwa MGR hiyo hiyo reli ya zamani, je, mifumo hii kwa sasa haitumiki? Tunatumia mifumo gani?
Yeah, kwa sasa hivi mifumo ambayo kule inafanya kazi ni paper line clear system. Mifumo ambayo kuna document maalum za kimaandishi baada ya master wa upande mmoja na master upande wa pili kuwasiliana kwamba njia iko salama, wanapeana zile taratibu, ndipo dereva anapewa hiyo paper line clear kwa ajili ya kwenda mbele yake.
Ndo anapewa kwa kutumia huu mti tunaouona hapa. Kwa ndani kuna kikaratasi kimefungwa pale.
Yes, ule mti unaitwa line clear carrier.
Line clear carrier.
Carrier inabeba hii line clear.
Na mtazamaji, katika banda letu wapo wadau mbalimbali ambao wanalitembelea kwa lengo la kujifunza na kujua historia ya reli. Wao, huyu hapa dada namuona. Karibu mtazamaji tuweze kuzungumza naye. Dada yangu, mambo?
Poa, vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joanita.
Ehe, Joanita nani?
Joanita Joseph.
Okay. Unafanya nini hapa?
Nimekuja kupata huduma za TRC ambapo leo nimekuja hapa nikate ticket, kesho nina safari.
Safi. Unaenda wapi?
Naenda Morogoro.
Jamani, umekata mchongoko ama umekata ile ya kawaida?
Nimekata hiyo 30, sijui ndo class gani, ila 30.
Manake ni express hiyo, si ndio?
Yeah.
Wow, hongera sana. Nini kimekuvutia hapa TRC?
Asante.
Umeona yale mamitambo ya zamani yale? Ehe.
Huduma zenu nazipenda, lakini I wish haya mambo ya treni ya mizigo zingeanza kufanya kazi.
Mbona zimekwisha anza?
Zimekwishaanza?
Jamani, upo wapi wewe?
Wow, basi well and good, nawapongeza sana. Hongereni.
Treni zimekwisha anza mama.
Okay, hongereni sana, hongereni sana.
Nakushukuru sana. Sasa hebu waambie ambao hawajafika kwenye banda letu la TRC, nini unawaambia?
Sawa. Mimi nachoweza kuambia fikeni hapa kwenye banda la TRC, huduma ni nyingi, huduma ni nzuri, mtakatiwa tiketi, mtaona huduma za TRC zinavyofanya kazi. Yaani mambo ni moto, msikose kufika hapa.
Kifupi tu tukukumbushe mtazamaji kwamba usafirishaji wa mizigo kwa njia ya SGR umekwisha anza. Chuma kinatoka Dar es Salaam pale station ya Pugu na kuelekea Dodoma Ihumwa. Na nikwambie tu kwamba mambo yamezidi kuchangamka. Fika hapa katika banda letu la TRC katika maonesho ya biashara kimataifa uweze kupata elimu na taarifa mbalimbali kuhusu ratiba ya treni zetu za abiria na mizigo. Mimi ni Beni Mwanantala, nyuma ya kamera ni Hassan Mbonde Ujuku.